Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Msimbe, tupo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Leo ni Alhamisi. Leo ni Alhamisi nzuri jamani. Mnaoumwa poleni, ambao mpo na afya nzuri mshukuru Mungu pia. Elena, leo kipindi chetu kinaongelea baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu jamani wanakuwa si wastaarabu. Unajua kuna vitu vingine bwana vinavyofanyika vinakuwa hata havieleweki. Kuna huu mchezo wa kupeana mizigo, si unaujua au unausikia Elena? Inawezekana kawa hata mtaalamu pia wa mambo haya. Kuna mchezo wa kupeana mizigo, yaani kwamba mtu si waga wanaungana wanaongea, si inakuwaje, mimi hapo sijajua. Yaani kwamba unaweza ukawa una shughuli, mimi nakuletea shilingi 10,000 kwenye shughuli yako. Siku ya shughuli yangu wewe unataka uniletee shilingi 20,000. Ina maana nusu kwa nusu. Labda mimi nimekuletea shilingi 50,000 kwenye shughuli yangu, watakao niletee laki. Ni hivyo hivyo wanavyoenda. Nikikuletea 500,000 watakao uletee 1,000,000. Huu mchezo umeenea sana Dar es Salaam jamani. Dar es Salaam mchezo umeenea sana, wanawake wengi wanacheza huu mchezo. Wakiwa na shughuli tu basi utasikia anarudisha mzigo. Sasa katika hili swala la kurudisha mzigo, unapoamua kuingia kwenye hili swala hakikisha unaweza. Usiwe mbabaifu. Hakikisha unaweza, kwa sababu hii imekuwa kama biashara. Yaani kifupi mchezo ni biashara, yaani kama wanacheza mchezo. Sasa kitu ambacho kinakuja kuleta nani, ndio maana tunasema si ustaarabu. Mtu analetewa mzigo. Analetewa hela labda shilingi 30,000. Siku ya shughuli ya mwenzake haonekani. Unanielewa Elena? Ehe, haonekani. Kama huwezi hii michezo, na maana usiingie kabisa, usiguse. Kama mimi binafsi naiogopa kwa sababu sina uwezo huo, na sina ya kwanza kwamba kifupi kwamba sina nani na hivyo vitu.
Tena mtu kama huyo sasa, siku ya shughuli ya mwenzake yeye ndo anajifanya anauguza. Nilienda kwa mdogo wangu alikuwa anaumwa, muongo au mtu wote ubabaifu.
Sasa kinachotokea, kuna mtu nasikia kwamba alienda kwenye shughuli ya shoga yake, akapeleka shilingi ngapi? Shilingi 30,000, akapewa shilingi 30,000, kwa maana alitakiwa arudishe 60,000. Atakuwa arudishe 60,000. Kwenye shughuli ya mwenzake ile hela hajafanyaje? Hajapeleka. Baada ya yule mwenzake kuwa, unajua mtu lazima kitu kikikuuma lazima unungunike. Baada ya kuwa ananungunika, yule alikuwa ananungunika hakulipeleka. Mpambe si katokea wapi sijui, kaenda kalipeleka, kalifikisha zima zima. Baada ya kulifikisha, bibi yule ndo akapiga simu, mimi narudisha mzigo. Ina maana anaua undugu, si ndio? Wenyewe wanasema wanaua ushoga. Ehe, wanavunja ushoga. Narudisha mzigo. Mzigo ule bibi yule anarudisha, anakodi Kigoma. Akishakodi Kigoma, anakatisha sare. Akishakatisha sare, wanarudisha mzigo wa shilingi. Yaani hivyo vyote anafanya kwa mzigo wa shilingi 30,000. Anarudisha 30,000. Sasa Elena, hivi Kigoma ni shilingi ngapi?
Kigoma sio 50,000 hadi 70,000.
Kigoma. Sasa Kigoma shilingi 70,000. Kama Kigoma shilingi 70,000, haya ina maana anayepeleka pale ni 30,000. Hapo hapo pia anakatisha sare.
Na wale wenye Kigoma lazima wale.
Wale wenye Kigoma lazima wale wanywe, si ndio? Sasa unataka kuniambia yeye ana nani, ana hela, kama hela anayo ya kurudisha huo mzigo, kwa nini asingempelekea 60,000 yake? Wakamalizana.
Yaani watu wengine wababaifu.
Mm.
Alafu sasa yaani wakiambiwa ukweli hawataki.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Ndio sasa na mtu mchoyo, mtu mchoyo ambaye mchoyo, ilo neno anajisikia vibaya.
Mm.
Na kweli mchoyo. Ndio kama huyo anakuwa mbabaifu. Tena ajifanya hivi, nilikopo nayo hela kumpelekea, sema tu sijajisikia. Usijisikie wakati huo mchezo, ndio mchezo wenu. Eh? Mpelekee mwenzako hela yake. Au basi kama huna unamuelekeza shoga yangu, na mwingine anakaa kimya. Yaani hujui hana au hujui anacho. Mambo kama hayo kwa sio ustaarabu. Sababu hata yule mwenzako ali kwenye shughuli ya kwako wewe, alivyohangaika mpaka kuja kukuletea wewe hela. Yeye ile hela hajanyanyua tu godoro akazichukua akakuletea wewe. Alizitafuta, alizihangaikia. Mpaka sasa nikampe shoga yangu, ndugu yangu. Tena mtu mwingine anakwambia kabisa shoga yangu nakuletea mzigo. Michezo naiweza. Shoga yangu lete, ubabaifu hata sina. Sio nini wewe tena wajinyeka. Ai, unampelekea hata laki. Kwenye shughuli yako umuoni kote, hata simu kukupigia shoga yangu shughuli mambo yameendaje hivi na hivi kimya. Sasa huyo mtu unamwekaje? Unamweka kwenye fungu gani?
Kiukweli kabisa si ustaarabu, kwa sababu ndio maana nikasema kama michezo huiwezi kaa pembeni. Kama huiwezi kaa pembeni. Kigoma nakwambia kimefika pale, nakwambia tafulani vurugu tupu nikikwambia. Eh? Vurugu kwa kwenda mbele. Sasa hebu niambie wewe la Kigoma ulipata wapi? Kwa maana wewe unafanya makusudi. Na mtu usifanye makusudi. Na kuna wengine watu wazima kabisa na akili zao timamu, watu wazima, lakini wanafanya mambo kama hayo. Kwa nini mnafanya hivyo? Kama wewe unaona huna uwezo, usiingie. So unamuingiza mkenge mwenzako. Kuna wengine tena mpaka wanaenda kuingia kwenye mkopo, anaenda kukopa mradi akuletee mzigo. Anajua kwa sababu mzigo wangu utafanyaje? Utarudi. Mimi si tunaona watu wanarudisha mzigo, unakuta mtu karudishiwa mzigo mpaka milioni 7. Mtu anarudishiwa mizigo. Ina maana huyo mtoaji. Imefika kipindi Elena sasa hivi mtu akiwa na shughuli yake, akiwa na mizigo mpaka anaenda kwanza kwa mtaalamu. Anaenda kusukutua. Mizigo irudi. Watu walivyovurugwa sasa hivi. Anaenda kwanza kuangalia, kuhangaika hangaika watu, kwa sababu watu wanakuwa wagumu kurudisha mizigo. Sasa wewe jiulize, mtu anapoenda kwa mganga kwenda kuhangaika, wewe urudishe mzigo, huo mzigo utarudisha utatoa wapi? Sasa hapo ndio anamaanisha ukaibe, ukakope, ukanyang'anye, ili mzigo wako ufanyeje? Upeleke. Ndio unapoingia sehemu mbaya sasa kwenda kutafuta huo mzigo wa watu ukaurudisha. Shughuli ikiisha, akili imerudi, jinsi ya kurudisha huku ndio ishakuwa shida.
Mwenzako Dasnat na ndugu yangu mmoja huyo ana shoga yake alifanya happy birthday.
Mm. Mm.
Kufanya happy birthday huyo ndugu yangu akaolewa.
Mm.
Kamwaga mumewe vizuri, mumewe kamkubalia sana, nenda kwa shoga yako. Kaenda kupeleka mzigo. Kamnunulia shoga yake keki, kampelekea keki 40,000.
Mm.
Pale alipokuwa anakata keki, na yeye kaenda kula hela ya keki katoa 30,000. Keki kapeleka. Na hapo enda kuitwa pale muda wa kula keki yeye, kala keki kwa 30,000. Sasa naelewa?
Mm.
Haya, shilingi ngapi? 40,000, 30,000, 70,000, si ndio?
Mm.
Ehe. Shoga yangu haya poa, kwa heri, kwa heri, mzigo umefika saa shoga yangu michezo naiweza. Alopelekwa mzigo yule akaondoka. Yule ambaye alompelekea shoga yake mzigo huyo ndugu yangu, na yeye akafanyaje? Akawa na shughuli ya mwanae.
Mm.
Kwa na shughuli ya mwanae ndo anamwambia shoga yake, shoga yangu na shughuli siku fulani. Ah, sawa shoga yangu, haya. Ikaendaenda shughuli ile inakaribia, shoga yake anampigia simu. Shoga yangu jambo letu ndio hilo linaendelea, lina siku sio nyingi. Shoga yangu tu nikwambie ukweli hapa nilipo, mwenzako mimi nimeachwa, hata sielewi nafanyaje.
Uachwe nini? Mzigo lazima ufike.
Ehe, nimeachwa kuachwa yeye na mhusu nini?
Eh? Inahusiana na nini na kuachwa kwa kwenda? Mtu alishakueleza muda kwamba ana shughuli yake, na maana mzigo lazima urudishwe.
Ehe.
Eh?
Na ile shughuli yeye kumwalika karibuni miezi kama 9 au 10 mbele. Kwa hiyo wewe hiyo miezi yote upate hata hela. Kwa hiyo mtu akikuacha ndo yani upati hela, yani hata 50 kushika ushiki.
Hapo sasa.
Hiyo kitu inakuwa uongo. Kwa hiyo nataka kusema watu wote ambao hawajaolewa na kwa hawana hela.
Na shughuli ulishaambiwa muda tu kabla hata kuachwa kwenyewe hujaachika.
Ili mradi si ndo amuone huruma. Huruma.
Sasa huo ndio ubabaifu wenyewe.
Ule anataka kuonea huruma sababu wewe nishaachwa. Ndio umeachwa, umeachwa wewe, kama umeachwa ndio nitafutie hela yangu. Kwanza hapo hiyo hela yenyewe shilingi ngapi? Mpaka mwenzake aanze mimi nimeachwa, si niko wana mvomaanisha pale anapomwambia ameachwa, Mwenzake tena asamee ile hela. Kumbuka alienda na mtoto wake nginja nginja fikia masuala ya shughuli.
Eh.
Eh? Ah, yeye mwenyewe kahangaika akakuletea shoga yako hii hapo. Mwisho wa siku unaweza kumletea hizo habari. Sio nimeachwa shoga yangu. Sasa kama umeachwa yafanyaje?
Hamna kuachika, hamna kufanyaje. Ukila cha mtu na wewe lazima uliwe.
Eh.
Ehe, upo hapo. Mwache ubabaifu. Nyinyi kama mtu kashakuja kashajipinda kwenye shughuli yako, urudishe mzigo wa watu. So unatoka hapo unajitia ukavu, ajifanya mimi nimeachika, sio ifanyaje? Hamna huruma ya mtu ujue sasa hivi.
Eh.
Wale kuna watu wanategemea huruma. Sasa hivi hakuna maisha ya huruma, kila mmoja sasa hivi anapambana mwenyewe na maisha yake.
Eh.
Umekubali kuingia kwenye chama chetu, tupambane.
Na kwanza sasa hivi Dasnat kila mtu ana matatizo yake. Wewe umeachika. Yeye mwenyewe unajua hiyo 70,000 mpaka akuletea hivyo vitu alipataje? Sengine mwenyewe mume sengine kwa labda 7,000.
Aipata wapi?
Akapokea siku labda anapika ugali, ajibana bana akuletea mzigo.
Anakula mamlenda kila siku.
Ehe, nyama na kwamba anazitamania tu buchani vile akiziona pale pale basi anaondoka.
Akipita zinaning'inia.
Eh, akiona kuku anageuza geuza anarudi arudi. Yeye mwenyewe hivyo vitu akona vitamani. Kajibana bana kafanyaje? Kakuletea mzigo. Afu mwisho wa siku unaanza. Shoga yangu nimepata hivyo. Unajua kuna matatizo mengine kweli hata mtu ukimwambia kweli anakuonea huruma. Ila kuna mengine ya ubabaifu kabisa, hizo la ubabaifu tu.
Na ndio maana nikakwambia Elena, la ya hela au la ya kitu chochote mtu atoe kwa ridhaa yake mwenyewe.
Eh.
Lakini mtu kutoa hela kwa kufosiwa inauma. La ya kitu mtu utoe mwenyewe hata ikiwa laki. Bwana Elena, chukua ndugu yangu hela utafanyia kitu fulani, haizuru. Lakini mtu akichukua kitu chako pasipo ridhaa yako, roho inauma. Yeye kajibana tena. Sasa nikwambie tu, mtu akishakuwa na shughuli anaangalia mizigo aloitoa. Anaangalia mizigo yaani anaandika majina ya watu kwamba mimi hapa nimempa Swaumu, nimempa sijui Eliza, nimempa si Mwanaidi, anaandika. Huu nimempa kiasi kadhaa, kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Kwa maana katika hii mizigo yangu watarudisha kiasi kadhaa, kiasi kadhaa. Kwa anajua huu nimempa 50,000 napata laki. Huu nimempa laki nitapata 200,000. Huyu hapa anampa shilingi ngapi nitapata kitu fulani. Umeelewa? Anakuwa tayari kashapiga hesabu zake. Kwa hiyo ikitokea mmoja asipopeleka, tayari anamharibia yule hesabu zake.
Eh.
Hasa ukiachana na hawa Elena, kuna hawa wengine sasa unakuta wiki hii akaleta mzigo, anakaa siku tatu anakupigia simu yeye mtoto wa dadake kati wa suna. Anataka urudishe mzigo. Hela wewe umeitoa wapi? Yaani watu ambao wanakuwa na shughuli shughuli kikweli, wanakuwa na vijimambo vidogo vidogo ambavyo havina maana. Kuna sasa hivi kuna style imeingia. Kijola kinauzwa shilingi ngapi leo?
Kariakoo 6,000.
Bei ya jumla hiyo. Yaani bei ya jumla kijola kimoja ni 6,000.
6,000. Ukinunua kimoja 6,000, ukienda kununua ukatisha sare 6,000.
Kwa maana hata kama unachukua vijola 100 vingapi ni 6,600. Sawa. Sasa kuna huu mchezo ambao umeingia sasa hivi. Kijola shilingi 6,000. Mtu anakuletea shughuli ya kwake hivyo. Akishakuletea pale kile kijola anakuambia shilingi 10,000. Hii 4,000 wewe unapeleka wapi?
Wow. Shughuli yake yote unamfanyia wewe.
Hii 4,000 yote sasa piga mahesabu, huyu mtu kakatisha vijola 70 au 80. Na anasikia anakatisha mpaka 100.
Eh.
Anapata shilingi ngapi? Kila mtu anachukua shilingi 4,000. Yaani kwa kila mtu mmoja anachukua shilingi 4,000. Unajua ni pesa nyingi sana.
Eh.
Kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani mimi sielezi shughuli zinakuwaje.
Na ndio maana utakuta mtu mwingine yeye kila mwaka ana shughuli. Yaani ipiti mwaka. Kama hajafanya mwanzo wa mwaka atafanya mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka.
Hata katikati wa mwaka
Yaani ili mradi tu awe na shughuli. Lazima sana una faida. Alafu sasa anakuambia hivyo hiyo sare, usipokata nakununia. Shughuli ya kwako wewe unanunia mimi.
mtu kabisa anakununia kusalimii kabisa kwa sababu hujakata sare yake. Sasa mimi nasema hivi, bora basi wangekuwa wanafanya hivi. Mimi Elena tuko kwenye chama hiki kimoja, kwamba mimi huwa nakuletea mzigo na wewe unaletea mzigo. Wanajuana wenyewe au ambao wanakatishana sare. Watu kama wale wangekuwa wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
Unakuta mtu hana shughuli hata, yani hafanyi, kifupi hafanyi shughuli. Lakini mtu anamletea kijola, anambia kijola shilingi 10,000. Unanunua kijola shilingi 10,000. Cha kwanza hicho shughuli yake imeisha. Unakaa, anakaa miezi 6, miezi mingapi, anakuletea tena kijola kingine. Cha kwanza ulishakikata ujue. Wewe hujawahi kwenda, yani wewe hujawahi kufanya shughuli, anakuletea tena kijola kingine. Tena siku hizi kijola chenye mtandio 20,000 mpaka 30,000. Kijola hicho chenye mtandio Kariakoo ukienda 11,000. Akitoka hapo anakuletea tena kijola kingine. Yaani anakuletea vijola karibuni vitatu, shughuli zake vitatu au vinne. Wewe hujawahi kufanya shughuli hata siku moja. Unamlipaje huyu mtu kama sio kumuonea mtu?
Umesikia sasa? Alafu sasa tu kama hawa wasipopata kwenye kijola wanakupata sasa hivi ana mchezo kukutana na kasha kitambaa. Kitambaa na 2500 anakuja anakuambia 30,000 mita tatu. Yeye kabla 2500.
Ina maana 7,500.
Anakuambia 30,000 mita tatu. Usipochukua ananuna. Alifanya oh, tunaenda ukumbini. Ukumbini mimi nikutuma shule yako kufanya ukumbini. Pale anapofanya vile maji apate la ukumbi. Ndio maana anafanya vile. Mkifika kule kuna chakula, kuna kila kitu. Tutakula hata kwetu. Ukienda kule basi chakula chenyewe mnapikiwa kuku kwenye kuku vya midoli. Kikuku kipaja kidogo dogo kacha njiwa. Ndio anapika anakupikia mule.
Kama kipaja cha kunguru.
Au kaka kipaja cha ndege ndio anakupikia. Haya. Ushatoka hapo unaikona kipande cha ndizi. Ukindizi yenyewe hata ukielewa kimekomaa au bado. Ndio anakuwekea.
Hujui kama ndizi changa au ndizi iliyokuwa imekomaa.
Ehe. Ndizi yenyewe nakwambia hata hujui. Ukitoka hapa kuweka na kipande cha kiazi. Sasa vile vitu mimi ningevitaka singenunua mwenyewe. Tena hata kwenda kununua hata 5,000 ifiki.
Kipande chenyewe cha kiasi kimoja pia.
Anakuwekea pale na vijuisi vya vijuisi vya nini? Soda yako na vile vinini maji vile maji madogo yale pale ndio imeisha. 30,000 kweli umemla zako 30,000 afu unampa vitu kama hivyo.
Kwa maana akitoa shilingi 7,500 alionunulia, wewe hapo unakuwa kama umenunua shilingi 12,000 na 22,500. Umempa yani hiyo 22,500.
Na hapo wenyewe hapo umesikia Dasnati, na hapo wenyewe hapo bado hujarudisha mzigo.
Kuna kula keki.
Na hapo wenyewe bado kula keki. Usipokula na keki shoga yangu bwana maajabu. Kaja nakwambia hata keki ya jana.
Kaja uso bado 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 kama mchawi.
Wewe mtu kajikaza mpaka toe 30 yake. Hapo hapo tena na mwingine sasa kuna watu wengine bado sasa hivi jamani kula keki na hela hataji idadi. Kuna mwingine kianzilio 10,000.
Yani sasa hivi wanajipangia kabisa kwamba keki, yani kiwango cha kula keki cha kwanza ni shilingi 10,000. Keki yenyewe kile kipande kidogo dogo.
Sasa fikiria kule ushatoa 40,000, kumbuka umeshona ile nguo. Umeenda saluni. Yaani ukumbuka ndo mama mwali. Kumbe mgeni mwalikwa. Umeona? Hapo bado hujaenda kula keki na hela.
Yani kifupi ukija kupiga hesabu zako pale kuanzia hicho kitambaa ulichonunua na hiyo shilingi 10,000 ile na mashono naongelea inategemea utaka mshono gani.
Wewe.
10,000 ukatoboe tu gubeli.
Kwanza fundi jinsi alivyo, umpelekee kitambaa mita 3 fuli hali.
Hakuelewi kwa sababu na wewe unawaka kuna kitambaa mita 3 wewe, alafu unaambia una hela.
Hakuelewi. Na unampelekea shoga yangu cha shughuli nishonea haraka haraka, hai ndo hataki hata, yaani hataki uliali hata kidogo.
Wewe unataka haraka haraka, mimi nitakushonea
Alafu sasa kinachoma zaidi unaenda Tandika na kuna kile kitambaa kinauzwa 2500.
hadi 2,000.
Yaani hiyo ndio inauma, bora hata usijue. Yaani inauma hatari.
Watu acheni ubabaifu jamani. Acheni ubabaifu kabisa, maisha magumu, tena magumu kweli. Kijola kinauzwa shilingi 6,000, wanakuja kumuuzia mwenzao shilingi 10,000. Mpaka shilingi 15,000, wanauza mpaka 15,000 kijola ambacho hakina mtandio. Yaani kwamba mnagawana nusu kwa nusu ikiwezekana, na sasa wewe unainunua hela yako wewe inazidi. Jamani, huo sio ustaarabu wala sio tabia nzuri. Muwe basi kama hivyo, muwe mnafanyana wale ambao mnakatishana wenyewe. Kuna wengine wanalalamika Elena, unakuta yeye shughuli hana, lakini kila siku anakatishwa vijola bei kubwa, na asipochukua mtaani ndo mnanuniana, hamsalimiani. Mtu anaogopa sasa zile shari, ndio kila siku anapelekwa vijola anakatisha. Mwingine mtu wa mikoani huko shughuli data hana. Kwa hiyo kila siku anafanya kazi kumpelekea vijola tu. Basi ukienda muuzie basi bei ya kawaida. Wewe mara kwanza ulishamuuzia bei ya juu, si ndio?
Basi mara pili akupe hela yote ambayo anayo, ina maana anakuwa kama anakusapoti, sio mbaya, lakini bado hamtaki. Kitambaa shilingi 2500 unamuuzia mtu shilingi shilingi ngapi? 5000 mita. Akasha kuongezea hiyo hela.
Bora hata cha 5,000 afadhali kuliko hiyo 30.
Anakwambia anakupigia hesabu mita 3 shilingi 30,000. 30,000 shoga yangu hajapata hela ya kushona. Hajabondi weaving. Hajabandika kope. Hajachora. Atakuwa achore mwilini. Mwili uonekane kwenye shughuli. Hajala keki. Kama kwake mbali aje na bajaji mpaka kwenye shughuli yako hapo kwenye ukumbi ule, si ukumbi si umeweka makuti nyumbani kwako, unajua mwenyewe. Acheni ubabaifu, tunaumizana. Ndio maana wanawake wanakuwa wanakimbilia kwenye mikopo jamani, muda mwingine wanazidiwa. Kugombana na shoga yake ndio hataki, wenyewe ndio kashakuwa udugu, ndio anaingia kuyaingia. Akitoka pale ana deni kule, anadaiwa, biashara hana chochote, kazi yake biashara yake kupiga ombea kibarazani, shughuli ishakuwa shughuli. Tena kabla tujafunga kipindi, unawapa ushauri gani watu kama hao?
Ushauri wangu watu kama hivi vitu waache. Kusema kweli sio vitu vizuri. Tena waache, sio vitu vizuri, wabadilike. Michezo kama uwezi wewe sema, kama unafanya shughuli yako mwambie tu shoga yangu nakuletea mzigo, mimi siwezi. Au ushafanya shughuli, shoga yako hajapeka kula keki na hela, unamwambia ushatoka pale unamuita pembeni. Shoga yangu mchezo unataka kurudishiwa au vipi? Nataka kurudishiwa. Mimi siwezi, mpe 10,000 yake aondoke nayo kwake. Wewe kupokea mikono ya kupokea vitu mkono mrefu, kurudisha mkono mfupi. Ndio maana mwisho wa siku darasani kuna watu wengine, mtu kakuletea mzigo wake hujarudisha, anakata anachukua kigoma, anakuja kukufuata.
Si ndio anakuambia kachukua Kigoma anakuja kukufuata, anakuja kudai vitu vyake.
Anakuja kukufuata, anataka vitu vyake kutoka nini na mambo hayo, alafu mtu anamwona yule mtu mkorofi, kumbe ukorofi umeanza wewe. Kwa hiyo tabia bani waache, na kwa sio ustaarabu. Waache, ushauri wangu ndio huo.
Waache. Kwa sababu gani? Sasa hivi wasichana wanawake wanazalilishana sana kwa sababu ya mizigo. Watu, Elena kama ulivyosema, watu wanaenda na vigoma majumbani. Unakuta sasa mtu anamfuata tena, anamfuata siku ya Jumapili ambaye mumewe yupo. Waenda na kigoma pale, unakuta mwanaume hajui chochote. Kigoma kimelia nje. Wanaenda kufuata nini? Vitu vyao. Hiyo tabia acheni. Kama alivyoongea Elena, mtu kakuletea mzigo wake, umeona uwezo una. Ukishuka pale kweli mtafute. Shoga yangu umeletea mzigo wa shilingi 20,000, lakini mimi mwenzako michezo siwezi. Basi sawa. Unamrudishia pesa yake. Kwa hiyo sasa atatoa kama shilingi 5,000 anataka kula keki, kama 2,000 atakupa kukupa kama kukupa. Kwa maana hata siku ya shughuli yake na utaenda kula keki hivyo hivyo, ili kuepuka nini? Ugomvi na makelele jamani. Kila siku watu wanafuatana kwenda kufanyaje? Kwenda kuzalilishana. Wanaume wengine wapendi michezo kama hiyo, wanawake wanafanya kwa siri, matokeo yake mnafezeshana. Michezo hiyo acheni, sio tabia nzuri. Kama mwezi kuacha basi punguzeni. Jamani, tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Panapo majaliwa Mungu akipenda, mpaka kesho. Mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, tulikuwa na Helena Steven. Panapo majaliwa kesho Mungu akipenda, tunawapenda sana.